Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati nahodha wa Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi akiwa bado hajaongeza mkataba na Dar es Salaam Young Africans licha ya kuombwa hivyo tangu mapema, na karibuni akiripotiwa kukataa kiasi cha shilingi milioni 60 na kuhusishwa kutua kunako klabu ya Azam FC. Pia kiungo mwingine Mohamed Issa Banka anahusishwa kumalizana na Azam FC kabisa. Sasa ni wakati wa mtoto wa Gisenyi ambaye licha ya kubakisha miezi miwili kabla ya mkataba wake kumalizika kabisa, kiungo nyota wa Dar es Salaam Young Africans Haruna Niyonzima amefunguka kwamba ameamua kuweka kando mkataba wake mpya na timu hiyo kwanza. Niyonzima amesema ameamua kufanya hivyo kwa kuwa alitaka kwanza wamalize masuala ya ligi kisha aanze mazungumzo na mabosi wake hao wa Dar es Salaam Young Africans, huku akiweka wazi kuwa kama ikishindikana anaweza kuondoka. Kiungo huyo Mnyarwanda alitua Yanga kipindi cha dirisha dogo Disemba mwaka jana akitokea AS Kigali ya kwao Rwanda na kuanguka saini ya miezi 6, wakati kabla ya kwenda AS Kigali alikuwa Simba Sports Club akitokea Dar es Salaam Young Africans. Mnyarwanda huyo amesema kuwa licha ya mkataba wake kwenda kumalizika, lakini kwa sasa ameliweka kando suala hilo. Mimi kama mchezaji mkataba wangu unaenda kumalizika hivi karibuni, imebaki kama miezi miwili tu, lakini siwezi kuzungumzia hilo kwa sasa. Ukiwa mchezaji huwezi kuchagua kambi. Kwa sasa bado siwezi kuzungumzia masuala ya usajili wangu na mkataba wangu ndani ya Yanga, alisema Haruna Hakizimana Niyonzima. Endapo usajili wa Haruna Niyonzima na Tshishimbi utakwama, basi Yanga italazimika kusajili wachezaji wengine wapya ambao watakutana na kocha mpya baada ya kocha Luc Eymael aliyeandika ripoti ya timu kutimuliwa, huku kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa akiomba kupumzika. Hii itasababisha sasa timu ya Yanga kuwa mpya tena na kuanza kukosa muunganiko mzuri katika msimu wa ligi wa 2020-2021 utakapoanza, na endapo kikosi hicho kitacheza michezo ya kimataifa basi huenda kikafanya vibaya kutokana na kuwa na wachezaji wengi wapya.